Mduara umeunda. Mduara wa mambo. Mduara takatifu. Watakatifu wote. Mduara. Twende. Mduara umeunda. Mduara wa mambo mazuri. Mduara wa vitu vizuri vya thamani. Mduara wa utajiri pesa. Mduara. Mduara wa baraka. Mduara wa mapesa. Mduara.
Karibu. Zile speakers za kuweka hapa mbele.
Moyo wangu mpya sasa ni moyo wangu mpya sasa ni wa shukurani, sina moyo ule wa kale, nina moyo mpya, sina moyo ule wa joka, nina moyo mpya wa shukurani. Moyo wangu mpya, moyo wangu mpya, shukurani, sina moyo wa joka, moyo mpya, sina moyo wa nyama, moyo mpya wa shukurani, wa shukurani. Moyo wangu mpya sasa ni wa shukurani, moyo wangu mpya sasa ni wa shukurani, sina moyo ule wa kale, nina moyo mpya, sina moyo ule wa nyama, nina moyo mpya, ni shukurani. Moyo wangu mpya, shukurani, moyo wangu mpya, shukurani, sina moyo wa jiwe, nina moyo mpya, sina moyo wa nyama, nina moyo mpya, sina moyo wa kale, sina moyo wa joka, nina moyo mpya wa shukurani, pekee shukrani, shukrani. Majira ya kwanza Baba ukushukuriwa, majira ya pili nayo pia ukushukuriwa, kuanzia kizazi cha kwanza, cha pili hadi cha nne, Baba ukushukuriwa, kila majira yako ya saba umetupa moyo wa shukurani, wewe mwenyewe na moyo wako mpya. Sasa kufanikiwa ni halisi, sasa kubarikiwa
Nimekosea Mungu Baba. Asante kwa maombi pia. Asante kwa roho ya nyama tena kwa damu yako. Na kushukuru kwa kuwa umetuweka juu ya kilele kimoja cha Mungu Baba peke yake kwa damu yako. Asante kwa ajili ya damu ya shukrani ambayo umetuinua na kutuweka juu sana, juu ya mauti zote na mambo yote mabaya kwa damu yako. Asante kwa hii damu ambao umekamata mkononi mwangu asubuhi ya leo, na ikomboa na itakasa kwa damu yako. Natenga hii chupa na maji ya dunia na ulimwengu, na itenga na maji ya viwanda, akili ya maji ya viwanda, na itenga na kila aina ya madhabahu za viwanda, maombi na dua zao zote ninafuta ndani yake kwa damu yako, nageuza kwa damu ya shukrani. Naposhiriki sasa hivi inafuta maumivu, magonjwa, mateso, bahati mbaya, baada na mikosi, inafuta umaskini wote kutokuuza kwa faida, inafuta kupungukiwa na wateja kila eneo, inafuta kushuka kwa vitu vyangu, havitashuka tena milele, inafuta na farakano ndani ya agano na familia kwa damu yako imekwisha kuwa. Shiriki. Naomba ukae. Leo ni nafsi moja halisi na majira na nyakati za kuwa juu ya kilele kimoja juu ya nguvu zote za mauti na kaburi Mungu amekiangusha, kama ambavyo imekwisha kusikia kwenye somo, kwa kuwa kila kitu kilikuwa na mwisho, na mwisho alikuwa anaogopa, kwa sababu mwisho ni kaburi. Wewe mtaki hiyo. Kwani ukisikia mwenzetu anaingia nyumba ya mwisho, si akina kupeleka ni kaburini. Kwa unapofika mwisho, maana yake kila kitu kimeingia wapi? Kisoma Mathayo 24 kwamba baada ya mwisho kuna maisha mengine. Mathayo 24:13. Sasa lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa kila mahali kwa ushuhuda. Shika nena. Lakini mpaka uvumilie hadi mwisho. Kwa kulikuwa na mwanzo na kulikuwa na mwisho, na tumeshafundisha sana hiyo. Sasa yule mwanzo aliyekuwepo na yule mwisho aliyekuwepo, Mungu aliwakusanya wote kwa ncha ya kidole chake, na vyote akavikunja kama karatasi, na akahakikisha kwamba amevifuta milele na milele. Ndio maana tukawa na mwanzo usio na uharibifu, kwa sababu kila kitu kilikuwa na msingi wake, na chanzo na msingi na limbuko na asili na kilele chake. Sasa Mungu amefuta misingi yote, na mwanzo usio na uharibifu Mungu ameufuta. Mwanzo mbaya Mungu ameufuta, sasa amesimamisha mwanzo usio na uharibifu. Kisoma Hosea 13:14. Sasa nitaokoa na nguvu za kaburi, nitaokoa na mauti. Ewe mauti, ku wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Majira ya kukuficha majuto ni sasa. Kukuficha maana yake Mungu atayafuta, utayaona tena. Utajuta kwa nini Mungu alikuleta kwenye uumbaji. Utajuta kwa nini umeokoka. Utajuta kwa nini umeolewa. Utajuta kwa nini una biashara ile. Utajuta kwa nini ulisoma masomo yale ukafanya kazi ile. Majira ya kujuta Mungu ameyafuta milele na milele. Majira ya mauti Mungu ameyafuta. Majira ya makaburi yote Mungu ameyafuta. Na mwisho naye amefuta vile vile. Kwa hayupo tena na utamuona tena milele. Kwa kama kuna mahali ulifika mwisho ndio Mungu anaanzia hapo. Mwambie jirani yako kama kuna mahali umefika mwisho ndio Mungu anaanzia. Na kweli mimi na ushuhuda kamili. Kama ukifika mwisho na Mungu anafanya nini? Anaanza. Shika neno. Mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo. Shika neno. Nilikuwa homa fulani ya manjano inaitwa yellow fever. Nikakaa mwezi bila kula. Kwa hiyo ile nyongo ilipotoka tumboni ikaunguza nini? Tumbo. Ikawa vidonda yote. Shika neno. Sasa nikawa na meza Tagamet. Na vidonge vilikuwa vinaitwa Tagamet wakati huo. Shika neno. Ilinishika mwaka 86. Shika neno. Sasa mwaka wa 90 Hajapona. Shika neno. Kaenda pale Manzese kuna duka lilikuwa linaitwa Fabric Pharmacy. Waliokaa pale wanalifahamu. Na siku nyingi sana lile. Kabla ile daraja. Ndio ilijengwa tu. Sasa nikaenda pale. Nikanunua dawa za 200,000 na pointi kama 225,000. Maana zilikuwa zikija zinapotea, yani zikija zinaharibika. Shika neno. Wakati ule mfuko wa simenti ulikuwa unauza shilingi 800. Sasa unajua ni mifuko ya simenti mingapi nimeweka mfukoni? Na ndio hiyo sasa. Mfuko ulikuwa unauzwa 800, mimi nilikuwa nanunua mfuko 800. Dawa za 225,000. Shika neno. Maana yake nina room tatu ni za kumeza sijui muda gani ziishe ukanunue zingine. Shika neno. Nikaja pale Ubungo kulikuwa na mataa wakati ule. Barabara bado ikiwa ni moja moja. Nipotea sasa ilikuwa na dawa. Basi kuna bwana mdogo alikuwa na biashara pale. Nikakaa pale mpaka saa 4 usiku. Mvua ikawa imenyesha kubwa, ilikuwa mwezi wa 4. Kubwa sana. Ule mtu wa TANESCO maji akawa amejaa mpaka kugusa daraja huko juu. Shika neno. Mimi nakumbuka maana ni ushuhuda wangu. Tulikuwa tunateremka pale ananisindikiza nyumbani maana alikuwa analala hapo dukani. Tumbo iliuma. Yaani iliuma mpaka nikadondoka chini. Shika neno. Maana ilikuwa ikinywa maji tu haya tu yenyewe inauma. Maana tumbo lote lilikuwa ni vidonda. Mpaka daktari hatuwezi kupiga operation maana tumbo lote limeoza. Shika neno. Sasa nilipokasirika nikachukua zile dawa zote nikatupa kwenye ule mto. Bwana mdogo akasema, nimesema Mungu ukitaka uniponya niponye, kama unataka nife nife sasa hivi, sitaki kuishi tena na maumivu haya. Nikatupa huko mtoni. Bwana mdogo alilia, ikabidi aniweke mgongoni. Kanipeleka tu nyumbani analia. Shika neno. Umenielewa? Sikumeza tena. Ilikuja tu 98 akaja mwana anaitwa Bonke. Wakati ule walikuwa wanapendwa pendwa na mimi nilikuwa napenda mno Bonke wakati huo. Kabla ya kizazi cha Mungu. Shika neno. Nikaenda kwenye mkutano wako ulifanyikia kule wa taifa. Pembe ndio alifanyia ile 98. Akasema andika matatizo yako yote. Kaandika vidonda vya tumbo katumbukiza kwenye pipa. Sasa ninavyounguza na matatizo yako yanaisha. Shika neno. Nilipofika nyumbani siku hiyo tumbo halikuuma. Kesho yake nikalala halikuuma. Siku ya tatu yani Jumatano. Mbona tumbo halijauma siku zote hizi? Au nimepona nini? Shika neno. Walikuwa wanasema nunua nini Coca-Cola. Kaenda kununua Coca-Cola nikanywa. Haikuuma tena. Kumbe ndio nimepona hivyo. Shika neno. Maana yake nilitoka mwanzo, hebu sema mwanzo. Nikaja mwisho. Nilipofika mwisho nikatupa nini? Dawa huko. Nikamwacha Mungu aanze yeye mwenyewe nikapona. Kwa nini Mungu anaacha hizo? Angalizo. Hebu sema angalizo. Kanisa hili hatuzuii yote kumeza dawa. Na hatuzuii yote kwenda matengenezo. Na ukiacha ni wewe mwenyewe na ushuhuda wako, sio mimi nimekwambia. Wala mpaka mafuta hajasema tuache. Bali ni wewe mwenyewe na imani yako. Shika neno. Na sisi tunaishi kwa ufahamu sasa, sio kwa imani vile vile. Macho yako cha ufahamu kinakupeleka wapi? Kinakupeleka juu. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye kaburi, mwisho akafika na mimi nikatupa kila kitu kwenye mwisho, ndipo nikaanza na nani? Na Mungu. Kwa hiyo saa mwisho anafika kwako ndio Mungu anaanza. Na mwisho ameshafika, sasa Mungu ana mwanzo usiokuwa na uharibifu. Shangilia kwa makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Kwa hiyo yale majira ya kusikia umauti mauti kwenye vidole, kwenye tumbo, kwenye kifua, mwambie jirani yako sasa mwisho. Kensa za tumbo, sio yule ambaye una HIV positive, mwambie sasa mwisho. Mungu hatishwi na mauti aina yote. Wakati walimzika Lazaro, ile Yohana 11 kuanzia 30 kule na kuendelea. Walipomzika ilikuwa ni mwisho. Na mwisho nini? Ni kaburi. Lazaro yuko wapi? Yuko kaburini. Si ndio mwisho mwenyewe? Sasa nipeleka, tutakupeleka lakini tusisogelee, kuna harufu nzuri sana sasa hivi. Maana amekaa siku 4 sasa hajaoza kabisa. Shika neno. Yesu akasema ondoa jiwe. Mwisho wako umeshafika. Na kuoza ameshaoza, maana tatizo la mwisho na anaozeshaga ndio shida yake. Analeta harufu mbaya mwisho, mwisho mbaya sana sana. Ameleta na madudu. Yaani sasa hivi ungeingia umshike mkono hivi, ungekuja mkono ungekatikia hapa au kidole kinapofoka, maana ameshaoza. Sasa ondoa jiwe. Sasa Yesu ni mwisho. Maisha ya kaburi nini? Ni mwisho. Kwa sababu kwenye mwisho ndio Mungu anafanya nini? Anaanzia huko huko. Toa jiwe.
Akafanyaje? Sema akashukuru. Baba unafanya nini? Unanisikia? Mungu anakusikia akusikii? Sasa unalialia kitu gani? Ona kuwa tuna hofu na mashaka mashaka wakati Mungu yuko hapa na anatusikia live kwa live. Shangilia Mungu Bwana, acha hizo. Mwambie jirani yako Mungu ananisikia. Huwezi kuja kanisani Mungu asikusikie, maana kanisa hili ni mali ya Mungu. This church is property by God. Mwambie jirani yako, this church is property by God. Not man. Mwambie not man. Not woman. By God. Not snake. By God. Shaka baba baba. Shika neno. Kama hili kanisa ni mali ya Mungu, mwisho amemezwa na Mungu ameanza sasa. Si ndio? Sasa chochote ulichokuwa umekiona kigumu kimefika nini? Mwisho. Mungu anaanza mepesi mepesi, malaini malaini, mazuri mazuri, ili majira ya urojorojo yawe wazi kwako, na ameshasimama. Na sasa utakula urojorojo, utakuwa mzima. Mauti imefutwa kwenye agano, kwenye biashara, kila mahali Mungu amefuta milele na milele, hutaiona tena. Na akatupeleka juu, sema akatupeleka juu. Sema akatupeleka juu. Unaona kwa alikotoa, ametoa amesema chini. Sema chini. Akupeleka wapi? Unaishi hapa sasa hivi. Si unaishi na Mungu hapa juu ya nchi? Ndio huyo hapa. Bwana hataki. Sema ndio huyo hapa. Unaishi kwenye mduara upi? Wewe mlioimba hapo kama mduara umeunga ndio huu. Huu mduara hauna magonjwa, hauna mauti, hata mwisho hauna, vifo hauna, umaskini hauna, kushindwa hauna. Huu mduara ni mambo mazuri tu. Ukisoma kile kitabu cha Korinto wa kwanza 15 kuanzia, tuanze na ile 45, tuanze na 42. Kadhalika kiama wafu upandwa katika uharibifu, ufufuliwa katika kutokuharibika, upandwa katika aibu, ufufuliwa katika fahari, upandwa katika udhaifu, ufufuliwa katika nguvu, upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Shika neno. Ila si mambo ya mwili tuliyakataa kabisa, hata kama ukiwa roho hatutaki mwili. Tunaishi rohoni asilimia zaidi ya 100. Ikiwa uko wa mwili, ikiwa uko mwili wa asili na roho uko pia, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Vyote Mungu amevianua. Adamu zote Mungu ameanua. Adamu wa kwanza, Adamu wa pili Mungu ameanua. Roho si nini na yenye kuisha Mungu ameanua. Yuko Baba mwenyewe. Hebu sema steering master. Yuko yeye peke. Maana waliotumwa walikuwa wanafundishwa kukamata steering. Anawafundisha jinsi kukamata nini? Steering. Alikuwa anawafundisha kale amekamata yeye mwenyewe. Mwambie jirani yako aliyewatuma wote. Sasa hivi amekuja yeye mwenyewe. Hamtumi tena. Mwambie aliyekuja ndiye steering master. Amekamata mwenyewe usukani. Sasa master alikamata steering, wewe una wasiwasi gani? Master apelekagi gari porini. Aliyejifunza anaweza akasahau. Aliyetengeneza huwa asahau. Sasa kwa makofi mazuri. Asa lakini hautangulii ule wa roho bali ule wa asili, baadaye uje ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo alivyo walio wa udongo, na kama alivyo wa mbinguni ndivyo alivyo wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake ule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake aliye mbinguni. Ndugu zangu, nisemao ni haya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ile Ezekiel 36:26 au sasa atakuwa moyo mpya wa nyama. Sasa nyama na damu haviurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Bali tuko rohoni moja kwa moja. Ndio maana hatuko kwenye mambo ya mwili tena, bali wewe ni roho. Mwambie jirani yako, mimi ni roho. Kama Mungu Baba yetu alivyo roho, ndivyo na mimi nilivyo. Mshangilie Mungu sasa. Haviwezi kurithi ufalme wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia siri.
Tutabadilika. Hatutalala, hatutaingia wapi? Sema kaburini. Hivi vitu tumebadilika. Mwambie jirani yako mimi siingii kaburini. Mwambie hivi nimebadilika. Mbona unamwambia kwa wasiwasi tena? Mwambie nimebadilika hivi. Mwambie ndio nimebadilika hivyo. Mwambie hivi ndio nimebadilika hivyo. Shika neno. Kila kitu ni ushuhuda. Nasema hata mimi nini? Ni ushuhuda. Kabla sija slow. Yaani kiisha miezi mitatu sijaugua malaria, naona kama vile siko fiti. Shika neno. Tena soma ile kidogo, uandikiwe unaita nini? Idea au nini ile ya kulala chini. Unajua maneno na madaktari. Shika neno. Lakini tangu niingie Siloam, kama siko kituoni niko safarini kama hivi. Na wote hapa si mashahidi tu. Si ndio kwa Mungu Baba. Tangu niingie Siloam huu mwaka wa 13. Sijui kitu inaitwa malaria, sijui kitu inaitwa kuchoka, sijui kitu inaitwa kulala. Shika neno. Ningekuwa duniani leo nisingesimama. Shika neno. Maana nimeandika leo mpaka saa 5 kwa sababu nipumzike kidogo kama saa 7. Kwa amekuja kwa njia ya kusema amepigia simu saa 7 anashangaa naipokea tu baba. Alipokea mbele anashangaa bwana anapigia wengine wanapokea zinapopigia mara moja. Mpaka saa hizi nakuja hapa kwa hapa shahidi. Yaani kulala masaa mawili tangu jana asubuhi, alafu bado tuna nguvu ya kusimama. Ingekuwa duniani tusingeweza. Shika neno. Na tulipokuja hapa tulitoka kwenye safari fupi sana. Maana tulikuwa kule mlima wa ufahamu wa Mungu Baba kwa msimamizi wa njia hapa. Poka basi kwa namna hiyo kwani. Nakupenda wale. Tulipokuwa kule tukaambiwa msirudi. Hivyo hivyo Kigoma kwenye jiji la Mungu kwani huko pale upoka mkono namna hiyo kwa Kigoma. Shika neno. Tulipotoka tukaambiwa msitue chini mpaka agano la nini? La mpaka tukatua hapa. Kwa hiyo hata kupumzika tujapumzika. Nyumbani pale Dodoma niwaambia njooni niwapungie mkono barabarani, tulikuwa na bwana hapa. Tukawapungia mkono barabarani ndio gari ikapita hivyo. Hebu shangilia Mungu kwa makofi mazuri bwana. Sasa ingekuwa ni mtu wa kawaida kama hatujabadilishwa ingewezekana. Sasa hapa nipende hata siku moja nilale kidogo. Hapa hamna kulala hapa maana tumeshabadilishwa. Kama yeye alivyo ndivyo tulivyo. Kama Mungu halali na sisi hatulali. Kama Mungu hachoki na sisi hatuchoki. Kama Mungu hasinzii na sisi hatusinzii. Hii inaitwa mbele kwa mbele. Shika neno. Na leo kwako inakuwa hivyo hivyo. Hutachoka, hutasinzia, hutaugua milele na milele, mbele kwa mbele. Umenielewa? Anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati parapanda mwisho italia. Ile parapanda mwisho iliyolia ilikuwa kizazi cha ngapi? Sema cha 4. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa, wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwa kizazi cha 4 kilikuwa ni parapanda cha kutubadilisha ili tuwe hai milele. Shika neno. Ila mashetani wenye hila wakaleta kiwingu, lakini waliokubali kubadilishwa wamebadilishwa, na sasa tumevuka, wanatuonea gere. Shika neno. Wanatuonea nini? Sema gere. Wakati tunaambiwa turusha kwenye njia pale, Morogoro jitahidi kuzuia, wakashangaa ibada imerushwa na viongozi wa serikali wamekuja, wale wakuu wa mkoa, na wakatoa shuhuda. Wakashangaa shangaa, Iringa wakajitahidi kuzuia kwa nguvu zote. Shika neno. Pale kusini wakashangaa Mungu ameingia mwenyewe, ibada imerushwa na viongozi wamekuja vile vile. Kule magharibi ndio kabisa. Shika neno. Zuia weka mpaka na bega barabarani. Wakashangaa Mungu ameingia, ibada imerushwa na Mungu amepata heshima. Tulipoenda kaskazini. Shika neno.
Yaani kwamba nakubali watu na mwenyewe namshukuru Mungu anaingia hapa, lakini huko Mungu yuko nini? Kabla hata tu apige tararira, lakini Mungu aabudiwa ataabudiwa. Mungu kupewa heshima atapewa heshima. Dunia imeabudiwa sana. Kerubi ameabudiwa sana. Nyoka ameabudiwa sana. Mwanamke ameabudiwa sana. Leo Mungu anawainua wote hao, wote wote anawainua. Sasa ni Mungu anafanya nini? Alafu ile Yohana 4:23. Hasa waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho. Mungu anafanyaje? Anawatafuta au anafanyaje? Alikuwa anasema anawatafuta, si ndio? Sasa hivi pamebadilika. Mungu ameshuka na sisi. Shika